Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kukataa kusema ningekuwa na haki zaidi, kwa sababu mbele yangu wako watu wenye sifa zisizokuwa za kusingiziwa katika kusema na si kusema tu, katika kuelimisha na si kuelimisha tu, katika kufanya maneno yakae. Lakini kwa mimi wakisema hawa naongezeka jambo, ni kwamba sitamani waache kusema. Yuko Shekhe Shaaban, akisema alafu usifurahi, na akisema alafu usielewe, utafute maabara ukachunguzwe, labda kuna huko kamili. Na akisema alafu pia ukachoka, pia ni tatizo. Lakini hakuna asiyejua, yupo kiongozi wetu Al-Allama min ahli baiti Rasulillah, fakhari yetu, marejeo yetu. Kila akizungumza, akiandika makala yake, unapata ilmu za kila namna. Kwa mimi kutosema ingekuwa ni haki zaidi, lakini sasa amri imetoka kwa Sayyid na hofu ukasema hapana, kwa sababu ni amri imetoka huko. Lakini darsa aliyotoa mudir imenifahamisha kwamba tuhitajika sana kupata nasrullah, nasrullah, na pia tupate fatuhu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasrullah, ndugu zangu, nusra ya Mungu ndio kamaluddin, na kamaluddin ndio inaoleta tamamu neema, na ndio fatuhu, utimilifu wa neema, kwamba kamaluddin yufdhi ila tamami neema, kama vile Qur'ani inavyotuishiria kwamba al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo hii nimewakamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu, kuonyesha ulimwengu hawezi kupata tamamu neema, utimilifu wa neema, bila kuwa na kamalu din, ukamilifu wa dini. Na huo ukamilifu wa dini ndio nusra, ndio nasrullah, ndio nusra ya Mwenyezi Mungu. Na nasrullah ni madadul malakuti au ni taayidul qudusi bitajalliyati asma'i wasifati, ni msaada ule wa kimalakuti ambao ukiwa nasrullah, ukiwa na nusra ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa madadul malakuti, utajikuta ulimwengu unakuwa mwepesi kwako wewe kwa sababu ya nguvu na msaada ambao hujui unatoka wapi, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomnusuru Mtume na sahaba katika vita ya Badri. Ile ni madadul malakuti, ile nasrullah. Na hiyo nasrullah ikikamilika ni kwamba shida mbalimbali zitakuwa zinatatuka.
Na hii ukiwa nayo nasrullah, nusra ya Mungu ambayo ndo tunaitaka sana katika kipindi hiki, utapata tamamu neema, timilifu wa neema. Na ukitaka hiyo tamamu neema ndio ile fatuhu hadharatul ilahiyatil ahadiyya, ni kufunguliwa katika moyo hadhara ya kimungu ile ya pekee, kwamba moyo wako unakuwa ndio hadhara ya Mungu, imejaa mambo ya kimungu, hakuna linalokubali ndani ya moyo wako isipokuwa hivyo. Wewe moyo wako utakuwa umo katika hadharatul ilahiyatil ahadiyya. Na hii unafahamu haikamiliki isipokuwa upate hiyo fatuhu malakuti al-af'ali, vile vitendo vya kimungu kama dhikri zile inaitwa malakuti al-af'ali, ile kumtaja Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii malakuti al-af'ali iwe fi maqami al-qalbi, ndani ya moyo. Basi ukishapata hiyo, kunapatikana kitu kinachoitwa fatuhun qarib. Fatuhun qarib, nasru min Allahi wa fatuhun qarib. Ukiwa nasru min Allahi na fatuhun qarib, maisha umeyaweza na dunia itatulia, maana una hadharatul ilahia katika moyo. Na ukiwa hivyo utakuwa umefaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakukuta mahala anapokutaka, anapoparidhia, na hatakukuta mahala ambapo haparidhii. Aslul jazmi antumsi wa tudhi, antumsi wa tudhi, kwamba asli ya mafanikio, jazmi, kutinda, ni wewe kucholewa na jua, kufika jioni na ile asubuhi ikakufika. Wa rabbuka anka fil halati radhi, na hali ya kuwa Mola wako katika hali zote yuko radhi na wewe. Kwa kweli katika zama hizi tunataka hiyo nasrullah na fatuhun qarib, na fatuhun qarib itupeleke mpaka tupate fatuhu nyingine, kufaulu kunakoitwa fatuhul mubin. Na fatuhul mubin yapatikana vipi sasa? Ni ile kitu watu wanaoita alkashfu dhati. Alkashfu dhati, kashfu dhati ni fatuhu maqamul wilaya fil qalbi, kufunguliwa ile makamu ya nini? Mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuwa hapo ile madadul malakuti inakuwa na nguvu zaidi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, zindukeni, hakika wale wapenzi wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao balaghu ila maqamil wilaya, wamefika yale makamu ya nini? Ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Hawa hawana hofu wala hawatahuzunika. Kwa hiyo tunatakiwa kujipinda sana mpaka kufika makamu ambayo hatuna hofu. Sisi ni walezi, lakini kila ukikaa una hofu kwamba mwanangu atakuwaje, wanafunzi wetu baadaye watakuwaje, hawa sijui watoto wa nani watakuwaje. Tumo kwenye hofu kubwa, kwa sababu ulimwengu wenyewe hauna makamu wilaya. Kwa hiyo watu wako kwenye hofu, na ile hofu pia inakuwa mpaka mtu na huzuni. Hakuna mwenye amani, hakuna mwenye raha katika ulimwengu. Na hiyo ndio makamu, ndio fathu inaitwa fathu mubin. Inna fatahna laka fatahan mubin. Mimi sio mwaidha, nasema sema tu hapa kwa ajili ya namjua Sheikh Shabani hapa nishamvuruga, haya ndo mambo yake, na mimi akizungumza mambo haya ndo starehe yangu, kwamba ni fatuhu mubin, fatuhu mubin iende mpaka ituzalishie fatuhul mutlaq, Fatuhu ziko tatu ndugu zangu, kuna fatuhu qarib, fatuhu mubin na fatuhu mutlaq. Unajua fatuhu mutlaq ni fatuhu aljabarut fi maqami ruhi. Sasa fatuhu aljabaruti fi maqami ruh, kwamba ni roho yako inakuwa ni ile roho ambayo ikitoka malaika wote wanaipokea kwa furaha, roho ambayo popote inapopita katika anga ya malaika, malaika wanaigombania. Umefika hapo, utakuwa umefika makamu makubwa, na hapo ndio mahala ambapo utafikia kwenye ile kauli kwamba man farra ila dunya ad-dunya farrat anhu, wa man farra ani dunya ad-dunya farrat ilayhi, yule ambaye anayekimbia dunia, dunia kawaida inamkimbilia, na anayekimbilia dunia, dunia inamkimbia. Mwisho, Ibn Ataillah Sakandari katika Al-Hikam yake kuna maneno anasema, ma qalla amalun baraza min qalbi zahidi wa ma kathura amalun baraza min qalbi raghibi. Haikuwa chache amal, matendo yaliyotoka kwenye moyo wa mtu ambaye ni zahidi, mtu ambaye anashikamana na Mwenyezi Mungu, matendo yake hakuwa machache. Dogo analolifanya linakuwa na athari kubwa katika ulimwengu, kubwa mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu. Na hakuwa mengi yale matendo yanayotoka kwenye moyo wa mtu ambaye ni raghib, ulimwengu umejaa ndani ya moyo. Kupambana na haya yaliyozungumzwa sana, kwa hakika ni kusafisha nyoyo zetu. Na njia gani tutasafisha? Tushikamane na hawa wazee wetu, watushike mikono, watuongoze njia, pita hapa, pita hapa. Ukishikamana na hawa umeshikamana na Mtume Muhammad. Si ile aya ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mlioamini muendelee kumcha Mungu, mdumu. Ni amri ala dawami, Mdumu kumcha Mungu. Matokeo yake ni nini? Wa aminu birasulihi. Unaona, dumuni kumcha Mungu, lakini mumwamini mtume wake. Kwani kumwamini mtume si ndio kumcha Mungu? Dhukira al-khasi ba'da al-'am litambihi ala maziya, kuonyesha upekee na ubora wa kushikamana na Mtume Muhammad. Natija yake ni nini? Jawabu, ukishafanya hivyo, yaj'al lakum kiflain min rahmatihi, Mungu atakupeni mafungu mawili ya rehema zake. Lakini la mwisho, wayaj'al lakum nuran tamshuna bih, na atakupeni nyinyi, atakujalieni nuru, tochi ambayo ile tochi mnatembea nayo. Ulimwengu sasa hivi uko kwenye kiza kinene, tunahitajika kupata tochi za kutembea nazo, kumulika, tuone wapi hapafai, wapi panafaa. Moja ya njia bwana ni kushikamana na ahlul khairat, ahlur rahmat min ibadillah, na walillahi alhamdu tunao. Njia ya pili, kutamasak na Qur'an na Sunna. Na utatamasaki nazo vipi kama huu hakuna watu wa kushikilia kwamba hii Qur'ani ni msitu mnene sana, usipite ovyo ovyo, lazima uonyeshwe. Sunna ya Mtume ni msitu mnene sana, lazima ushikwe uonyeshwe. Kipita mwenyewe utaingia vichakani, ndivyo sivyo? Basi mimi naona na mimi nitii amri, nimeamrishwa kusema, lakini kwa hakika nimeshindwa kusema mbele ya mabwana hawa. Nimesema sema tu, lakini sijasema. Na Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi na sisi Na viongozi wetu hawa, khairati zenye kudumu kila wakati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Yusuf, barakallahu fik. Ningekushauri hii speaker pia usingeigusa, lakini alhamdulillah. Sasa tuzidi kuwa watulivu kama alivyotuambia Ustadh Hassan, mwenye kaseti yake sasa aiweke vizuri, mwenye kichwa bongo lake alitulize vizuri. Tunampa nafasi Sheikh Shabani amkaribishe Sharifu.